Wiki zilizopita Kenny Mastori na Juma Lokole walimwandama sana Jux na walizusha kwamba Jux mwaka jana mpaka mwaka huu walikuwa kifosi mawasiliano na Vanessa Mdee, lakini mwisho wa siku bwana Jux kaona mambo yasiwe mengi, kelele zisiwe nyingi, kaamua kufunguka na kuweka wazi kwamba hajawahi kumpigia simu Vanessa Mdee tokea mwaka jana mpaka mwaka huu, na hii imekuwa ni baada ya kuonekana kwamba Jux kwa sasa yupo kwenye furaha yake na mke wake wa halali kabisa bidada Priscilla kutokea Nigeria. Sasa ameshangazwa baada ya kuona kwamba Juma Lokole na Kenny Mastori wamekuwa wakimtengenezea trending ambazo kwa upande wake ameziona ni ngeni, japokuwa mimi na wewe pengine tusijue na tusifahamu, yani ukweli anao yeye mwenyewe Jux. Kama ni kweli mwaka jana alikuwa akiforce mawasiliano ya Vanessa Mdee na kutaka kuwasiliana naye, mimi na wewe tunaweza tusijue, lakini moja kwa moja yeye ameamua kukanusha na kukataa taarifa hiyo ambayo ilileta taharuki na kutengenezwa na Kenny Mastori pamoja na Juma Lokole ambao waliamua kuzungumza na kuweka wazi kwamba Jux bwana, kuna kipindi alikuwa akimshobokea sana Vanessa Mdee na Vanessa Mdee alikuwa yuko bize na maisha yake. Moja kwa moja kwamba imeonekana kwamba Jux amekuwa akijipendekeza sana kwa Vanessa Mdee, lakini Vanessa hana time na Jux kwa sasa. Na katika kitu ambacho kimewekwa wazi tena ni kwamba yani kwa sasa maisha ya Jux na maisha ya Vanessa Mdee, ambaye ana furaha zaidi kushinda mwenzie ni Vanessa Mdee. Amejikuta ana furaha sana na Rotimi na ilifikia stage ambayo alimsahau kabisa Jux, lakini Jux kumsahau Vanessa Mdee anakwambia kabisa kwamba ni vigumu, na pengine imepelekea mpaka Jux kuanza kuforce mawasiliano ya Vanessa Mdee. Hapo sasa Jux akaona isiwe kesi, kelele zisiwe nyingi, kwa nini hayo yote yaweze kuzungumzwa akati yeye mwenyewe pia anaweza akakanusha, na ndio maana moja kwa moja kaamua kuweka wazi na kumkataa Kenny Mastori pamoja na Juma Lokole walichokisema, walichokizungumza na yote ambayo waliamua kuyaorodhesha kwenye akaunti zao na peji za udaku, yani sio kweli, na hajawahi kumpigia simu ya aina yoyote Vanessa Mdee tokea mwaka jana mpaka mwaka huu. Yani yeye ameishia tu kuona picha mjini Instagram anaziona, lakini sio kuchukua simu yake na kuanza kumDM, ama pia hata kama kulikuwa na uwezekano wa kupata namba za Vanessa Mdee, lakini hawezi akafanya hivyo kwa kuwa anafahamu moja kwa moja kwa sasa Rotimi na Vanessa Mdee wapo kwenye maisha mapya na wanaenjoy maisha yao, lakini pia yeye mwenyewe kwa sasa yupo kwenye ndoa. Kwa hiyo kila moja analinda heshima ya penzi lake, kila moja ana focus na maisha yake, lakini sio yeye kuweza kumsumbua ama kumshobokea Vanessa Mdee. Na hayo yote ndio yanayoendelea mjini Instagram kama kawaida. Yani ukisikia hatuache kuchamba umbea, basi ndio hayo ambayo kama kawaida ukisikia kengele tu basi jua umbea uko tayari. Kaa darasani nisikilize kwa makini. Aga.